Nitakuletea ile niliyosema nitaileta. Unajua nini? Do you know what I promised you? What? What?
Yeah.
How do you call it in English?
Nice.
Shoes. Shoes. Okay. So the guy will bring the shoes, sawa? Silikiti ndio hawezi.
Bana, katika siku ya leo ndio siku ambayo ni ya birthday ya kwake Zuu Konde, mtoto wa kwake Harmonize wa kwanza kabisa, mtoto ambaye kwa muda mwingi zaidi basi aliweza kumtoa jasho kimasomaso kipindi ambacho anadeti na Sara. Mambo yalikuwa mengi na mwisho wa siku basi Harmonize akaenda akazaa na mwanamke anaitwa Chantel ambaye kwa hivi sasa anadeti na Captain Kago, yani kwa maana moja au nyingine wanafamilia na Captain Kago na ameolewa tayari. Hii ni ishara kwamba mpaka kwa muda huu ni mmoja kati ya mtoto ambaye wanamjali sana. Kupitia ukurasa wa mama yake mzazi katika siku ya leo, ambaye ni Official Chantel, ameweza kuandika maneno machache ambayo kidogo yanafurahisha na anafanya angalau mtoto huyu azidi kujiona mwenye baraka na mwenye bahati katika ulimwengu huu wa sasa. Sasa kwake mama yake mzazi ameandika kwamba hivi: happy birthday binti yangu kipenzi, mama yako nakupenda sana. Akamtagi pale Zuu Konde. Comment zimekuwa nyingi sana, na baada ya hapo masaa 6 yaliyopita akawa ameandika tena message nyingine ambayo ilikuwa inasomeka hivi: when I look at you and how you're growing, I feel so proud. It is not just the beauty in your face, but your shining spirit that lights up my world. I don't know where the time was gone or when yesterday became today, but each time I think of the joy you are in my life, all that comes to my mind, it is you are amazing. I love you to the moon and back. Zuu Konde. Sasa kilichowafurahisha watu wengi zaidi ni namna ambavyo pia mume wake ambaye anaitwa Captain Kago aliweza kuiposti posti nyingine katika ukurasa wake wa Instagram. Aliandika kwamba happy birthday queen, I love you. Hongera mke wangu kiumbe Official Chantel, hongera Harmonize ambaye ndo baba yake mzazi, ambaye Captain Kago hivi sasa ndo anamlea mtoto huyu. Na mwisho wa siku akasema love equals to God, free spirit. Sasa watu wengi wakawa wameshuka katika sehemu ya comment kuonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo wamependezwa na hichi ambacho kimeweza kuandikwa katika akaunti ya kwake Captain Tango. Sorry, Captain Tango ndo mmoja kati ya mtu ambaye ndo amemuoa Official Chantel ambaye ni mamake Zuu Konde. Sasa ameandika hivi, huyu anaitwa Luka Femi Juakali anasema kwamba maturity, lakini pia Witness anasema kwamba wewe ndo mwanaume sasa, happy birthday Zuu, Mungu akutunze. Lakini pia Official Chantel akasema kwamba asante baby. Hii video ya kwanza ameicheka sana kwa sababu Zuu alikuwepo amechangamka na namna ambavyo matukio alivyokuwa anayafanya. Lakini pia pamoja na hayo yote, Konde Boy TZ anasema mzee wangu, hawa watoto wamekuja kwa mpango wa Mungu, wewe ni baba bora bora sana brother. Lakini pia Kilawa JR anasema kaka, moyo wako ni wa dhahabu kabisa, be blessed. Yani kuna watu ambao kuna mambo kama haya hapa hawawezi kuyafanya kabisa, kwa sababu ukijaribu kuangalia Harmonize sio mtu ambaye yupo karibu sana na Captain Tango ambaye ni mume wake Official Chantel ndo aliyemuoa, na ni mmoja kati ya mtu ambaye anafanya mazoezi sana. Tuli expect labda watakuwa ni watu ambao wanakutana sana mara kwa mara, lakini haijawa hivyo. Na mpaka kwa muda huu ukijaribu kuangalia ukaribu wa kwake Harmonize na familia nzima, huaga tu anamchukua mwanae na kuondoka, lakini Official Tango, Captain Tango yeye huaga anafanya kwa familia nzima. Nafikiri hata kwa mapenzi makubwa ambayo anafanya kwa familia nzima rather than Harmonize anachokifanya. Ni nafikiri na ipo wazi kabisa, yule ambaye anakaa na wewe karibu basi ndio pia anakuwa na uwezo wa kipekee wa kujumuisha yale mazuri ambayo anayaona kwako na mabaya yote anayoona kwako, na mwisho wa siku mnatoka kitu ambacho ni kizuri na kilicho na mantiki zaidi. Pamoja na hayo yote, wengine pia anasema kwamba Official Justice anasema kwamba safi sana mzee. Lakini pia Chief Magari Mwanza anasema kwamba captain. Lakini pia Zuu, watu wamedondosha pale emoji za love, mwanaume na nusu wewe, mashallah. Kwa hichi ambacho amekifanya ni jambo la heri sana, ni jambo ambalo ni gumu kulifanya kwa watu wengi, lakini kwake amelifanya, na mwisho wa siku inaashiria kabisa waziwazi kwamba yupo sambamba na familia nzima, wala hajavuta mguu wote nyuma wala mguu wote hajaupiga mbele, yuko sambamba na familia nzima. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba mwanaume unapaswa ujitoe kwa ajili ya wote na sio kwa ajili ya wanao. Tuna isitoshe, yeye ndio dada wa familia kwa sasa hivi, Zuu ndo mkubwa katika familia.
Lakini pia it is Tabi anasema you are such a gentleman, congrats to you and your love wife for cooperating. Yani ni gentleman sana, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye anajitoa sana kwa ajili ya familia yake na familia nzima kiujumla. Sasa yale maneno ambayo alikuwa ameandika mke wake Official Chantel, alikuwa ameandika kwamba when I look at you kwa Kiingereza, lakini pia nakuja basi kukuambia kwa Kiswahili nini ambacho alikuwa amekimaanisha kupitia posti ile. Ameandika kwamba hivi: ninapokuangalia na kuona jinsi umekuwa, najisikia furaha sana, yaani furaha ambayo si ya kifani. Sio tu uzuri uliopo kwenye uso wako, bali pia roho yako inayong'aa ambayo huangaza dunia yangu. Sijui muda umepita lini au lini ilikuwa jana na ikawa katika siku ya leo, lakini kila ninapofikiri furaha ulionayo katika maisha yangu, kinachonijia akilini ni jinsi ulivyo wa ajabu. Na kupenda hadi mwezini hadi kurudi. Zuu Konde. Ebana, ni moja kati ya statement ambayo ni ya kipekee sana katika siku ya leo. Tuli expect mara nyingi zaidi uwaga Harmonize uwaga ndo anamposti mtoto wake, uwaga mara nyingi ndo anaweka katika mitandao yake ya kijamii, lakini leo katika siku ya leo mpaka kwa muda huu hajaweza kuweka posti ya mwanae ya Zuu, ambaye basi watu wengi wamekuwa wakimjua ukaribu wake pamoja na babake mzazi Harmonize. Lakini haya yote yanatokana na nini? Yanatokana na ukaribu wake pamoja na mama yake mzazi. Ukijaribu pia hata kufuatilia akaunti yake Zuu, bado pale katika juu kumeandikwa Zuleka Rajabu, ebana, Daddy's Little Angel, lakini pia aliyekuwa tagged pale ni Harmonize, Mom's Princess Official Chantel, welcome to my world, enjoy my growth. Na ukweli ni kwamba anaonekana kabisa ni mtu ambaye ana ukuaji mzuri. Following, ukijaribu kuangalia nani ambaye amewafollow, amemfollow tu Harmonize pamoja na mama yake. Lakini uzuri wa Zuu unazidi basi kudhihirika kupitia ukuaji ulioko, mapenzi yaliyoko kati yake yeye na mama yake mzazi pamoja na baba yake ambaye ni Captain Tango. Hii ina maana gani? Kwamba ukuaji wake pia unachangiwa na wazazi ambao anaishi nao na wamekuwa mchango mkubwa sana katika maisha yao ya sasa. Hii ina ishara kwamba ukuaji wa Zuu kwa asilimia kubwa sana utakuwa ni mzuri kulingana na kwamba baba yake mzazi yupo mbali sawa, lakini ambaye yuko naye karibu pia anajaribu ku take care for everything ambacho basi kimekuwa kikiwa kinahitajika kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Lakini yote kwa pamoja, upendo ambao anaupata huku mwanamke huyu basi unaashiria mema na sio kama tulivyokuwa tuna expect huko zamani kwamba labda atateseka, lakini pia au atazidi basi kuumia. Lakini inavyozidi kuonekana ni kwamba wanazidi kuona kwamba furaha ya maisha yao ni mazuri zaidi. Lakini leo ni siku ya tarehe 31 mwezi Mei ya mwaka 2025. Zuu sasa imekuwa kama vile furaha. Zuu kwake inakuwa kama vile faraja kwa sababu maisha ambayo babake mzazi ameweza kuyapitia, lakini maisha ambayo yanazidi kuonekana kwamba kwake yanakuwa mazuri, basi imekuwa ni ishara kwamba angalau wanapata mwendelezo mzuri wa maisha salama. Lakini pia nimefurahi kuona namna ambavyo Captain yupo karibu na mpenzi wake au mke wake, kuhakikisha kwamba angalau ni mtu wa mazoezi, kuhakikisha kwamba ni mtu ambaye anapata kila kitu kwa kile ambacho amekuwa akikihitaji mara nyingi zaidi. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.